Jumamosi usiku nikapatwa na kichwa cha ghafla ambacho sijawahi kuugua mpaka nifike hapa. Saa 9 usiku nimelala, naota ndoto, kuna mbibi amenijia. Japo yule mbibi alikuwa ameshikilia kidude, hicho kidude sikukifahamu. Akaniomba kitu, nikamtukana, nikamwambia bibi, naomba uniondokee na uchawi wako. Baada ya kumtamkia hivyo, akachukua jiwe. Lile jiwe hakufanikisha kunitupia. Baada ya hapo tulianza kupigana, tumepigana tumepigana, nikawa namuita mme wangu aje anisaidie. Baada ya hapo mme wangu hakusikia, nikawa nimekimbia mpaka ndani. Kwa baada ya hapo kama mtu akaniamsha, nikaamka kichwa kinanigonga sana. Baada ya hapo nikakupigia simu. Baada ya kukupigia simu ukaanza kuniombea. Nilikuwa na chumvi na mafuta, nilijaribu kutumia na wewe ukaniombea pia, nikapata unafuu. Asubuhi ulinipigia simu ukaniambia ninunue mshumaa, ila sikufanikiwa kuwa na sadaka. Uliniambia nitume sadaka. Jirani yangu Mama Masa akawa amenisaidia kutuma ile sadaka. Na niliwasha ule mshumaa.
Mama Masa ndio
Mama Masa asubuhi alinitumia kitambaa, akanitumia mafuta na chumvi na fimbo. Nikaomba, nikatumia vyote. Kichwa sikukusikia tena.
Mpaka sasa umepona.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Namshukuru Mungu kwa mambo aliyonitendea. Jambo la kwanza, ile ibada ya Ijumaa ya wiki iliyopita nilikuwa sina hela ya kuweza kuvaa viatu, lakini nijiungamanisha kwenye viatu vya mume wangu. Jumapili iliyopita nikawa sina hela ya kuweza kupaka spray ile harufu ya fedha. Nilivyotoka hapa nilikuwa sina hela ya kuweza kufanya chochote kile, lakini namshukuru Mungu aliweza kuonekana nikauza 35,000. Ni kitu ambacho ilikuwa muda umeenda, maana ilikuwa mida ya saa 1. Nilijiungamanisha kwa mtu kwa kushika hivi mikono.
Yeye alikajiunganisha kwa mtu kwa kushika mikono, lakini tulikuwa tunavaa viatu. Spray tulikuwa tunapaka kwenye mikono. Yeye akachukua spray, yani harufu akaichukua kwenye mikono, alafu akatoka na upako. Ukifanya ibada ya kinabii na akili. Si unaona ukiwa na mtu anachukua baraka zako anaenda nazo. Mungu akubariki sana mwanangu.
Kwa majina ni Amos Mara kutoka mkoani, namaanisha Marunga. Mimi na kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Wewe kuja mahala hapa na nilikuwa nasikiliza kwenye redio. Pia kunitabiria kwamba nilishwa chakula cha kichaa usiku nimelala. Nikaja mpaka ofisini hapo. Nilikuwa na mambo mengi. Nilikuwa na mwanamke amenikataa. Pia uliniambia nina nani ya kukataliwa, roho ya kukataliwa. Nilikuja hapo ukanipa mafuta, tena ulinipa bure. Nikanunua maji na chumvi. Nikaenda nyumbani nikatumia. Baada ya kutumia ile mafuta na maji na chumvi, uliniambia ninywe. Nilikunywa kweli, uliniambia ninywe mara tatu.
Nini? Chumvi, maji?
Maji na chumvi nilichanganya vyote nikaoga. Basi kila nilipokuwa nakunywa yale maji niambia ninywe mara tatu, asubuhi, mchana, jioni. Kila nilipokuwa nakunywa maji na chumvi, nilikuwa naenda chooni. Najisaidia kinyesi kikubwa sana ambacho sijawahi kuona tangia nimezaliwa. Nilianza saa 4. Nikaenda tena saa 7, nikaenda chooni. Saa 12 chooni. Baada ya hapo tumbo ilikuwa inanisumbua, nikaona imekaa sawa.
Nikakaa sawa.